Nini baba?
Hey.
Amua kama unataka kubishana nini wewe mbwa malaya mkubwa alafu unaongea na kuongea tena ukae kimya sije nikakukata mabao, umesikia?
Sasa nini nyie kubishana Mimi nakupenda ila sasa shida da. Kwenye familia zetu hata tukaanzia ila tutaenda tu hivyo hivyo.
Amna, unajua tena mimi bado ni mwanafunzi afu kakaangu ni mkorofi.
Kwa hiyo kuhusiana na kakako kwamba ni mkorofi, achana naye bwana. Sasa kama unavyojua, ukisema kuhusu kaka yako, mi kaka yako haniwezi. Kwanza si unajua kulingana na familia ninayotoka, kwa hiyo kaka yako hawezi kunifanya chochote kile.
Hamna bana, si unajua tena.
Sasa unaogopa nini ukisema unasoma wakati babangu ndo mtendaji mwenyewe? Sasa hapo shida inakuwa nini?
Hivi kwanza unanipenda au unataka tu kunichezea?
Sasa ingekuwa sikupendi tungekuwa hapa sasa hivi.
Mm.
Nakupenda ndo maana tuko hapa wote.
Hivi kwa mfano kaka akitokea hapo utafanyaje?
Tafanya linalowezekana kufanya kwa wakati huo.
Wewe unajiamini kiasi hicho?
Mm.
Okay.
Sasa atafanyaje? Ah, mimi ndo shemeji yake, kwa hiyo ananifanya nini?
Lakini mimi bado nasoma hata kama ni shemeji yako. Ningekuwa sisomi hapo sawa. Lakini mimi nasoma.
Baby, kwani nimekuambia na kuharibia masomo? Nimekuambia ukiwa na mimi utasoma. Utasoma kama kawaida.
Sawa basi.
Kwanza wewe unasema kaka kaka. Kwanza mtaani kwenu anayeongoza kupiga mapigo ni mimi peke yangu. Au wengine wote wa shamba. Kaka yako sijui kaka yako nini? Kwanza sitaki kitokea ametokea hapa. Namfinyanga. Hana cha kunifanya na wala simuogopi na anitishi. Sikia. Nini sasa bado unaogopa? Na nini? Yaani nyie msione mtu amekaa na wapenzi mpaka mje muwasumbue. Na unashtuka nini au ni bwana yako huyu?
Amna kaka huyo.
Kaka yako? Kumbe bwana shemeji. Bwana shemeji, habari? Habari, habari shemeji. Shemeji nakusalimia.
Wewe ndio unaomharibu mdogo wangu wewe kila siku hapo.
Hamna bwana shemeji.
Hai mdogo wangu anashinda kusoma kwa sababu yako wewe.
Simharibu kabisa.
Shida ni nini sasa unamharibu mdogo wangu kwa nini asome? Wewe mdogo hapo ndio shule hapo. Eh? Wewe usiseme unaenda shule, hapa ndio shule. Sina kuuliza, wewe unijibu. Wewe bro, vipi? Unaniambia ndugu wangu hivi kweli? Eh? Shida nini? Sio unajitamba unajiweza.
Hamna bwana shemeji, haya mambo yanazungumzika. Shemeji, usipanic kabisa.
Wewe kwa nakwambia nini? Eh? Wewe ujibu.
Ni masuala ya shule shemeji.
Hapa ndio shule hapa. Wewe ndio mwalimu.
Hamna, lakini tutasoma naye.
Wewe teacher. Unasoma wewe unasoma la ngapi wewe?
Bado huku niambia kama kaka yako ni mrefu. Asije akawa ndugu yake na Goliati. Ila bwana shemeji, sintarudia tena. Hautanikuta tena na mdogo wako.
Wewe unaniambia mdogo wangu hapo sema sitakukuta tena. Ha?
Lakini sijamharibu.
Sasa unafanya nini hapa sasa? Chochoroni hapa mnafanya nini hapa?
Kwa tumesimama tu.
Umesimama? Wewe dogo, unaniambia mdogo wangu. Na wewe twende nyumbani.
Kaniache. Kaniache, kaniache.
Wewe twende nyumbani. Twende nyumbani.
Ah!
Wewe kaka vipi?
Ah!
Wewe huko toka Eh.
Brother. Sio sio demu huyu.
Imekuwaje? Eh.
Demu wangu huyu.
Ah, yule mwanafunzi.
Eh.
Miaka 30 umeyachimba baba. Sasa imekuwaje baba?
Sasa si nikasimama nako kichochoroni. Mara po naongea nako najitapa, oh, familia yenu naweza kwanza baba yenu mkuu mtendaji. Mara kakake katokea.
Eh, na yule kakake sasa. Yii. Ah, anachezea mitama yule.
Kapanda hewani. Utasema ndugu yake Goliath.
Umeona umeyatima?
Ah, nokea kibao hicho kama. Ah, mimi nikapata space.
Ukakimbia.
Kimbia.
Kama nakuona hivi kaka umetisha.
Familia, sasa tunafanyaje kuhusu swala la kisasi?
Tulikwambia yule mwanafunzi kaka, alafu unajikuta unajua mapenzi, mapenzi yanayo samaki kaka.
Wewe mwanangu na wewe mwenyewe umezidi. Unajua kabisa yule ni mwanafunzi, unamfuatilia tena na unajua kabisa tena kaswa kaka yake ni mkali sana.
Ah, familia ningejua yote mimi ningefanya hivyo.
Umeona sasa mimi mwanangu tushakushauri sana.
Shida moyo familia, shida moyo.
Achana naye yule mwanamke.
Hapana familia. Ah, basi familia. We, nimepigwa mbele ya kabila yake.
Kaka, inabidi tumkalie kikao. Misumari familia ameatimba.
Nahisi hata jino limetoka. Ah, nimepigwa kichwa cha uli.
Kakupiga sana.
Acha tu familia ni da.
Ah, huyu kayatimba kaka.
Kwani ninge mnaenda wapi sasa?
Sasa tuko tunaenda maskani hapo.
Ah, wewe nishaga kwenda nyumbani twendeni.
Ah, kaka misumari yani huyu ameyatimba.
Huyu hapa.
Mwanangu tumeua.
Oya apumui kesi.
Oya mzee vipi?
Hi my friend, how are you?
Ah, angalau hiyo my friend, angalau hiyo nimeinasa.
What's your name? My name is Abraham.
My name is ndo nini? Yaani mimi sijasoma kabisa. Kwanza sikia mzee. Ongea Kiswahili. Kwani Kiswahili huwezi kuongea?
No, I don't know Swahili.
I don't know Kiswahili.
Yes.
I don't know Kiingereza. Mzee, kwanza mimi shule nishakakimbia kitambo. Sasa sikia mzee.
Where you come from?
Ah. Mzee wangu, sasa sikia nikwambie. Simu yangu ni kama vile imezima chaji hapa.
Yes.
Ni lazima ya kwamba kuna mtu nataka niongee naye.
Okay.
No. Ndio boss. Ehe. Uko wapi? Kwa nyuma hii. Ah, nikate kibuya. Dakika moja. Sawa.
No.
Hey, my friend. My friend. Oh, my friend.
Ah, my friend. How are you, my friend? Good afternoon. I lost my SIM today.
Afu brother, mimi nakuangalia tu. Kiingereza Kiingereza, wewe mwenyewe unaonekana mbongo tu.
My friend is tell me that give me help me phone I give them Simu.
Phone nini? Phone nini? Oh, mwanangu tusivurugane. Kama Kiingereza Kiingereza huko huko uliko kuwepo. Ukija huko ongea Kibongo, lugha ya Tanzania. Kwani Nyerere alipambana kupigania Kiswahili?
Where's my SIM? SIM is not okay. SIM my SIM Where is my SIM?
Simu gani? Simu gani? Simu gani? Simu nini?
I lost my phone. I lost my phone.
Foni za masikioni, foni za masikioni mbona mimi sizioni hapo? Foni gani? Hapa Bongo wewe unaongeaje Kiingereza hivyo? Kiingereza huko huko uliko. Hapa watu hawajasoma.
My SIM.
Wewe kama umesoma ingine hatujasoma au kama umezaliwa kwenye kuna Kiingereza, hapo umekuja Bongo. Hii Sumbawanga.
Me, I told you that. I told you that I lost my SIM.
Bwana tusivurugane. Wengine tumeshatoka huko tuna stress zetu. Na wewe unakuja unaanza Kwenda huko.
Where is my SIM? My SIM is
Baby, sema leo tumeenjoy sana. Alafu mbona unalia nini sasa? Usilie bwana, mimi sipendi kukuona ukilia.
Amna.
Alafu ni wewe unaonekana mwoga mwoga. Basi usilie.
Mimi nilikwambia niache nisome. Kama sasa naenda kukatisha ndoto ya maisha yangu.
Ya kwani mbana shule utaenda tu kama kawaida. Shule si utabaki tu unaenda kama kawaida.
Shule na mimba, nikipata mimba.
Sasa mbona unaipataje hapo? Si ndio maana tumetumia njia nzuri ili usipate mimba.
Kwa mfano, mama akijua na vile familia yangu ilivyo mkorofi na mjomba mwenyewe ni mkorofi.
Sasa watajuaje?
Wakati mtoto wa nje. Labda wewe ndio waambie. Kipenzi, sema leo tumeenjoy sana. Usilie sasa.
Niache niende nyumbani.
Kwa hiyo umechukia kabisa. Basi wai, mimi sikusindikizi mchana.
Ndio unakuja unatupigia blaza yetu, inakuwaje kwaje yani unatupigia blaza yetu?
Anazingua, kwani nyinyi mnataka?
Wewe unaona
Nangu hakuwepo peke yake huyu, alikuwa na washikaji wenzie.
Wewe inavyoonekana ulikuwa na wenzako au Wewe unatakaje?
Mbona mnaleta tension? Nyie wachumba.
Wewe una nguvu za Unaweza
Nyie wachumba. Kwani nyie mna mwani? Wacha wageni misumari wewe.
Oh mwanangu tutakusanya.
Nyie wachumba tu, nyie wachumba tu.
Unaamua nini sasa?
Hapo nyie mnataka.
Utatoa kimbui hapo.
Nyie mnataka. Nyie mnataka.
Usenge amezoea huyu. Usenge amezoea huyu. Tena sio mara yake ya kwanza huyu.
Ulikuwa na nani wewe? Ulikuwa na nani wewe nakuuliza?
Ulikuwa na nani?
Oh.
Tunakwambia. Kawaambia hao wenzio.
Wenzetu mwanangu.
Nyie wachumba tu ambiwe nyie wachumba. Nyie wachumba tu mkitaka na wachumba tu. Sio tu
Wewe mwanangu
wewe.
Wewe mwanangu wewe.
Nenda zako huko. Hii mwanangu anachukuliaje sana?
Ameshazoea, sio mara yake ya kwanza, ila juzi tena alimpiga mwanangu.
Sasa maji hapo bado mwanangu.